Mwaka 1891 atakuja kuongea Father Meza ambaye atawasilisha mtazamo wa Kanisa Katoliki na haki za binadamu. Kukaanzishwa baada ya mapinduzi ya viwanda, viwanda vimekuwa vingi, matajiri wenye viwanda wanawanyonya sana wananchi, watu wanalipwa mishahara ya ovyo, mazingira ya kazi viwandani ni mabaya. Ndio Baba Mtakatifu Leo 13, kiongozi wetu wa kanisa duniani, akatoa agizo kwa Kanisa Katoliki kwamba watu wanaofanya kazi viwandani wapewe haki zao za msingi kwa sababu ya utu wao. Ni wazi haki zile za msingi zimeshatambulikana tayari kutokana na tamko lile la Ufaransa na lile la Uingereza. Kwa hiyo hiyo ukisoma hiyo barua ya kulielekeza Kanisa Katoliki na kuhimiza mafundisho ya jamii, Rerum Novarum mwaka 1891, ndio inakuja hiyo sheria ya kupigania. Lakini kutokana na hiyo ilivyokuwa likienezwa, jinsi ilivyokuwa likienezwa hilo fundisho la Kanisa Katoliki, likazaa movements nyingi za wafanyakazi. Hizi tulizosikia vyama vya wafanyakazi, kila nchi kukawa na chama cha wafanyakazi wa viwandani, wa nini, watu wanapigania haki zao za kama wafanyakazi. Kwa hiyo ikafika mwaka 1907 likazaliwa Shirika la Kazi Duniani. Kwa hiyo ikaundwa mkataba wa kwanza wa kimataifa wa kutetea haki za binadamu ambao wanafanya kazi viwandani, watendewe kiutu kadiri haki zao za msingi, walipwe mishahara mizuri, wapate haki ya likizo, ni haki zao za msingi. Lakini ilitokana na huo uamsho uliokuwa umeletwa na Kanisa Katoliki, kwa sababu viwanda vingi vilikuwa kule. Lakini baada ya pale kukawa na vita vya dunia kama mnavyofahamu, vita vya kwanza vya dunia vikaibuka, kukawa na huo mkataba wa Ufaransa unaitwa Treaty of Versailles, na ndio ikazaliwa huko, na hapo ndio mataifa wakasema jamani, imetosha, ili tusizidi kuwa vitani. Kwenye mkataba ukisoma utakuta yale matamko ya Ufaransa na Uingereza hapa na pale, haki za binadamu zimeguswa. Kwa hiyo vita vya kwanza vikaandikaja, bahati mbaya vita vya pili vikarudi tena. Viliporudi vita vya pili vya dunia ndio tukauana kweli kweli. Mwaka 1945 mataifa yakakaa, jamani, imetosha, lakini ili tusirudi tena vitani, tuunde Umoja wa Mataifa ambao utaongozwa na katiba hii unaokataa kuvunja haki msingi za binadamu. Ukisoma kati ya preamble na ibara ya kwanza na ya pili mpaka ya nne, utakutana na haki za binadamu katika ibara hizo za katiba ya Umoja wa Mataifa ambayo imeheshimiwa sana. Nimeshangaa tu miaka ya juzi mwenzetu mmoja anaanza kuvamia nchi za wenzake, Ukraine ile piga, na juzi tunaona hii ya huku. Sasa tena ni kama tunaona Umoja wa Mataifa kama hauna nguvu. Vijana safari nadhani tunawakwaza vijana, si ndio? Si tuliwaambia Umoja wa Mataifa unalinda amani. Sasa unashangaa nchi moja ambayo kwenda kuua wengine tu wamalize. Sasa Umoja wa Mataifa unaongea unaambiwa nyamaza wewe, kwanza una nchi zetu sasa. Sasa tumerudi tena kule sio ya vitu rudi tena kwenye Westphalia. So wakati wa Westphalia ndio tulisema sovereignty. Tutambue uhuru wa kila nchi na kila nchi isiingiliwe. Tulishaamua 1648. Lakini mwaka 2022 tunarudia tabia tulizoziacha kule. Tunarudi tena. Sasa 1945 wakasema sawa, tumekubaliana kwenye katiba, lakini tutatekelezaje? Sababu hii ni katiba ya moja, lazima kila mtu aifuate. Kila taifa liko huru na katiba yake. Hebu koja tukutane kwanza pamoja. Hivi haki hizi tunazoziongelea ni zipi hasa? Tunakubaliana na haki ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mpaka 30. Tukakubaliana wote na zikaundwa timu, mataifa yote na tamaduni mbalimbali zilishirikishwa. Na niseme mbele yenu viongozi wa dini, Wakristo walishirikishwa kama Wakristo na Waislamu walikaribishwa kama Waislamu katika kulitengeneza tamko la haki za binadamu. Walichukua religious, cultural backgrounds zetu wote wakawaleta wake expert, wakakaa. Nchi mbalimbali Yetu. Hata sisi tuliokuwa tumetawaliwa tuliwakilishwa. Tanzania haikuwa huru, tuliwakilishwa. Na hivi mwaka ule wa 1948 ndio likatoka hilo tamko. Sasa tunakubaliana hizi ndizo haki za msingi. Kwenye katiba tumezitaja taja, lakini sasa tumeziainisha zote hizi hapa, ikiwepo haki ya familia, na familia itatokana na watu kuoana, mwanaume na mwanamke. Tulishatamka nzuri kwa Afrika kwenye Banjul Charter, atakuja kuongea mwalimu mmoja hapa, mwaka 79 na 81 tulishapitisha haki ya kuwa na familia na haki kuwa ndani ya familia. Sasa leo hao hao tena wamekuja juzi wanasema haki ya kuwa na ndoa ya jinsia moja. Sasa mbona tulishakubaliana hivi jamani? Mbona tunabadilika tena? Sasa tumeona hizi haki za binadamu zinasumbuliwa na watu kubadilika badilika, tamaa za madaraka, ubinafsi, kusahau kwamba kuna Mungu, kusahau kwamba utu wetu ni zaidi ya tunavyotaka sisi wenyewe. Lazima ubanwe na utu wako, utu wa kwako lazima ujue sio wa kwako peke yako, ni utu na wengine, lazima uziheshimu. Kwa hiyo mwaka huo wa 1948 ikatoka hilo tamko lenye haki hizo ambazo tumeziainisha kwa mapana yake, zikawekwa katika makundi matatu. Lakini katika makundi matatu kuna haki za siasa, haki za kijamii na kisiasa, haki za kiuchumi, kijamii na maendeleo, alafu haki za kitamaduni na vile vile mazingira. Kwa hivi baada ya pale tamko ni tamko, declaration, tumekubaliana. Ni kama sasa tuliona Mungu ametupa misahafu, ametupa Biblia, ametupa na Qur'an. Lakini shehe, padri, usipojiongeza hiyo Biblia na Qur'an haitafuatwa. Kwa lazima utengeneze utaratibu wa watu kuzifuata. Kwa hiyo kwanza tutakuwa tunasali pamoja. Huyu Mungu amesema tusali pamoja. Alafu tutakuwa tuna utaratibu huu kuhusu swala hili la kuingia kwenye dini. Lazima utakuwa Wakristo, utabatizwa na lazima utafanya hiki. So taratibu lazima ziwepo. Kwa hiyo ukaanza mwaka 1954 wakatengeneza ile rasimu ya kwanza. Mwaka 1966 ndio wakatengeneza mkataba wa kimataifa juu ya haki za msingi za kijamii na kisiasa, na baadaye hizo zingine mwaka huo huo, na baadaye hizo zingine za kiuchumi, maendeleo na utamaduni na kadhalika, na baadaye hizo za kimazingira na maendeleo. Hizo ndio zikatoka hiyo mwaka 66. Lakini hii sheria ikishapitishwa lazima tuseme inaanza kufanya kazi lini? Mwaka 1000, miaka 10 baadaye ndio mkataba ukaanza kufanya kazi, ukaenea duniani kote mwaka 76. Tanzania pia tukaridhia, lakini hatukuweka kwenye katiba yetu. Mwaka 1966 tukawa kati ya wale waliokubalia kusaini. Baada ya kusaini tukapitisha kwenye vyombo vyetu vya bunge letu. Baada ya pale inategemewa kila nchi sasa itunge sheria namna ya kuzitekeleza huu mkataba wa kimataifa ili haki za binadamu zilindwe kisheria. Ili ukivunja sasa polisi ndio unakutana naye. Ndio wewe, kwa nini unajichukulia sheria mkononi? Unaposikiaga polisi anakuambia umejichukulia sheria mkononi, maana umevunja haki ya msingi ya mtu fulani. Sheria hii imeelekeza atakayepaswa kumpa adhabu huyu ni nani. Utaratibu unaanza hivi. Kwa hiyo sijiamulie. Kwa hivi tangu mwaka 76 tunabanwa na hiyo. Lakini Nyerere alikuwa mjanja, akaweka tume maalum ambayo ilikuwa inachunguza vitu kama unakiuka haki za binadamu. Kuna tume maalum ilikuwa inafanya hiyo kazi. Unaenda kwenye hiyo tume unapewa haki zako. Lakini baadaye mwaka 84 kama tulivyomsikia jenerali, kabla hajang'atuka madarakani, alihakikisha haki za binadamu zimewekwa ndani ya katiba, na ndio zikaingia rasmi kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1984. Mimi ninaishia hapo bila maswali.
Naomba msimame, mnyoshe mikono, tumsikilize mwanasheria mwenyewe mbobezi. Mwanasheria mbobezi. Haya, tusimame kidogo. Haya, tunanyosha hivi, alafu hivi, alafu hivi, alafu hivi, alafu tena hivi hivi, alafu hatukae. Lakini unaweza kunyosha nyosha miguu alafu karudi basi. Karibuni, tuendelee. Mimi naomba msinipe maswali, maswali mtakuja kuuliza, lakini unaweza kaniuliza mimi na vijana wangu wananijua hapa. Mimi ni mwalimu wa sheria za katiba, nafundisha, nimesoma sheria za dini zetu nimesoma. Kanisa Katoliki nimezisoma, nimefundishwa juu ya sheria na profesa wangu kutoka Lebanoni, kwa nasoma Ulaya. Kwa hiyo sheria nimeisoma pia vizuri kabisa, na nimesoma pia sheria za kiraia. Kwa hiyo afande, mnaponionaga naongea msidhani naongeaga, nimesomea na ni utafiti wangu, nimesoma juu ya uhusiano wa dini na serikali ya Tanzania tangu Mkwawa mpaka Mkapa, tangu Mkwawa mpaka Mkapa. Utafiti yangu hiyo ya kupata ule udaktari, nina udaktari wa sheria. Kwa hiyo huwa siongei tu waheshimiwa, mnapoona naongea msidhani kwamba huyu anaropoka tu, mapadri kazi yao ni kusali tu. Nasema hivi hajui kwamba mimi nimesoma na nimefundisha watu maarufu wako hapa, mtawasikiliza. Nimefundisha watu maarufu. Mimi ni mwalimu wa katiba, constitutional law na haki za binadamu, ndio sheria ambazo nilibobea na niliamua kusoma hivyo sababu nisema upadri kuhudumia tu kiroho. Jumapili watu wananisikiliza sana, Jumatatu kama kule kwetu Singida watu wanachunga ng'ombe, wanalima. Hata ukiwaambia waje misa asubuhi wanakuja wawili wale wazee, wengine wote wako shambani. Sasa atakayekuwa na waamua maugomvi yao juu ya mbuga, sababu tunanyang'anyana mbuga kweli kwetu Singida kule. Wakati mwingine watu wanakatana mapanga kwa mbuga. Sasa si lazima nisome na sheria zingine kwenda kuwasaidia ndugu zangu. Nikamwomba askofu akaniruhusu, nikaanza kusoma huko huko Ulaya. Sasa nikasoma, niliporudi nikaanzisha kituo cha haki za binadamu pale Sauti, na baadaye nikaanzisha Faculty of Law. Baadaye nikaanzisha kituo cha kusaidia watu. Kumbuka tumemsaidia mama moja kutoka Musoma, alikaa mahabusu Butimba miaka 10 kwa anahusishwa na uuaji kule kwao, miaka 10. Nimefanya nikawarekruti watu wengine. Mmoja sasa hivi ni mkuu wa tume ya uchaguzi. Tume gani sijui, tume gani? Maana nani? Tume ya utawala bora. Nimemchukua ambia bwana wewe mwenzangu ni advocate, mimi kwa kweli sio advocate, ila ni mwalimu wa sheria. Sasa wewe ndugu yangu utakuwa unasaidiana saidiana hizi kazi na hivi. Nikamweka pale. Nimefanya kazi na zale tuliyoanzisha yanaendelea. Kituo cha kusaidia watu kupata msaada wa sheria bado upo pale. Na mimi huwa napenda sana kufanya kazi na maadvocate, kwa hiyo ili watu wanaposhindwa wapate huduma. Kwa hiyo mimi ni hamkujua, labda mnadhani nawahubiria tu mafundisho ya kanisa Katoliki, lakini sheria pia nimezisoma, na nimesoma vizuri, sijisifii ila nimesoma vizuri. Na napenda kuambia kwa sheria. Na tunapotoa elimu ya haki za binadamu, kitu ambacho nimeona kwa sisi viongozi wa dini, mapadri na mashehe, kwa kweli huwa tunapenda tu kusikia mtu akija analalamika sema, hebu bwana sheria msikilize huyu mama nadhani amekosewa. Hatutaki sisi wenyewe kuzijua.